Gari wakati ajali inatokea, mimi nilikuwa niko ng'ambo hapa. Huyu jamaa ametoka kule amewasha gari hazard zote. Bajaji alitaka kuvuka ng'ambo kwenda kuchukua abiria ng'ambo, abiria alikuwa ng'ambo ya pili kule. Baada ya abiria kumuita kwamba bajaji, akazungusha bajaji, gari ikawa imepiga honi, yeye hajaisikia, ikampitia. Baada ya hapo ndo kuja kuangalia dereva kawa amesharukia pale, ameshuka, ametembea mbele. Wabajaji ndo hao waliobaki pale chini.
Tazari yani dereva niseme tu kwa kumshukuru Mungu kwa sababu aliweka adhadi. Kitu cha kwanza aliwasha taa zilikuwa ziko fulu na honi alikuwa amepiga toka muda mrefu sana, ila sijajua kulingana na wenzetu wa usafiri mdogo wanavyofikiria. Yeye alikuwa yuko ameshindwa kutoka muda mrefu. Kwa balance yake alipofika kukutana hawa bajaji ndio maana paka imetokea hivi. Kwa sababu wakati mimi anatoka kule paka nakutana na hizo bajaji wakati nipo pale ng'ambo. Kwa kutoka kule gari ilikuwa imemshinda toka mbali sana. Hayo ndo niliomuona paka gari lilipofikia hapa na kutoka kwa okoa hao, na nimewapeleka kama watu watatu hospitalini na nimewaacha kule na nimerudi ndo nimefika hapa. Huyu mmoja amevunjika mguu, mwingine kidogo nahisi kama hiki hapa kimeyumba na kuongea vizuri tumeshindwa kupata ndugu zake, lakini huyo mmoja ndugu zake ndo amekuja pale, ndo tumewaacha pale, ndo tukawa tunakuja huko.
Kama dakika mbili zilikuwa zimepita, nakuta mwanzoni nilikuta bajaji moja imepigwa pale, watu wapo hoi, lakini naenda mbele tena nakuta tayari watu wapo wanafanya jitihada za kulipasua ile cabin kuangalia kama dereva yupo kwenye gari kubwa mle ndani. Lakini pia kuna wenzangu tulikuwa nao juu ya gari, tukaweza kugundua pia chini kwamba kuna bajaji imeminywa pale. Basi vijana wakaja kutusaidia pale kuinyofoa ile bajaji, tukakuta mwili mmoja pale tukautoa. Basi baada ya hapo wakawa wamekuja askari, wakaja fire, wakaendelea kujaribu kupunguza msongamano na kutoa msaada hapo.
Lori ilikuwa imefeli breki na mwenye lori alikuwa anapiga honi sana. Kilichotokea ni kwamba imeweza kupata ajali na kudondoka hapa ikiwa imegonga bajaji kama mbili hivi, ambao bajaji moja ilikuwa ina abiria wawili pamoja na dereva ilikuwa watatu, na bajaji moja ndio hiyo ilikuwa haina dereva, ilikuwa haina nini, haina abiria, ilikuwa na dereva peke yake ndio aliyeweza kupoteza maisha. Baada ya kukuta mbele kuna bajaji alipokuwa ametoka, kutokana na kwamba gari ina mzigo mzito, ikawa imeyumba na kuweza kudondoka kama ilivyo.
Anaitwa Fanuel Filipo Sanga, ni mwazina wa bajaji jiji la Mbeya. Kiujumla nimesikitishwa na tukio hili. Mimi kama kiongozi wa taasisi hii nimepokea taarifa mbaya ambazo kimsingi zimetushtua sana kama viongozi kwamba kuna bajaji zimepata ajali eneo la Nzovwe karibu na kituo cha polisi. Kwa hivyo tumefika na kiongozi mwenzangu ambaye ni mjumbe, tumefika eneo hili, kweli tumeshuhudia ajali hiyo. Tunashukuru tumewakuta madereva hapa na jeshi la polisi, tumeshirikiana kwa pamoja, tumefanikiwa kutoa vyombo hivyo.